Mkuu wa washabiki wa Azam FC wote Tanzania.
Ndiye mlezi wetu wa matawi ya nyanda za juu, ndugu Rashidi Anderson, naomba usimame uwapungie mikono.
Simama wapi?
Baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba.
Nikiwaangalia wote sura zenu zinaonyesha kwamba ni wateja na mnatumia unga wa Azam. Kwenye maduka mengi mpaka maduka ya mtaani, Azam ngano inapatikana kwa ujazo wa kilo 1, kilo 5, kilo 25 mpaka kilo 50. Kwa hiyo nao pia ni wadau, pia mnakaribishwa sana. Lakini pia kwa wale wamama ambao mnapika maandazi ya biashara, kuna ngano mpya inaitwa Safina. Hii Safina ina matokeo mazuri kwenye maandazi, inapatikana kwa bei rahisi, maduka ya Sido, Kabwe, Mwanjelwa tayari imeshafika. Hivyo kwa wale ambao mnaagiza moja kwa moja, mnaweza kupitia kwenye ile maduka yetu ya jumla pale, mtapata hiyo bidhaa. Karibuni sana.
Ilongo hoye! Ilongo hoye! Ase, tumefurahi sana, tumefurahi sana kwa mapokezi yenu, na tuseme ukweli kwamba tawi la Ilongo hamjawahi kutuangusha. Sasa nisizungumze sana, nitumie fursa hii kumkaribisha mratibu wa mashabiki Tanzania Mr. Abubakari Mapwisa.
Azam FC! Asanteni sana. Kwanza nitoe pongezi sana kwa mashabiki wangu kwa ukarimu wenu kutukaribisha vizuri hapa Ilongo. Kwa kweli imefanya jitihada kubwa kwa muda ambao mmetusubiri, kwa sababu tulikuwa Chunya kwenye majukumu mengine ya tawi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa muda ambao mmeutumia kutusubiri. Hivyo nyinyi ni washabiki, lazima mfike pale uwanjani kwa ajili ya kuipa support timu yetu, kwa sababu nyinyi ni wachezaji wa 12. Hivyo uwepo wenu nyinyi utafanya timu yetu ifanye vizuri zaidi. Wana Mbeya, Azam FC imekuja hapa, iko chini ya mikono yenu salama, na tunahitaji tutoke na pointi hapa Mbeya.
Najua vibe lenu watu wa huko. Mbeya ni kubwa, lakini nyie mmeua. Mnanifurahisha sana, hamjawahi nifelisha.
Kwa hiyo kipekee kabisa nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa mashabiki wa Azam FC Nyanda za Juu Kusini chini ya mwenyekiti Mr. Rashidi. Tunaenda kuisapoti timu, hatuendi kuangalia mechi. Kwa hiyo tunaenda kuishangilia kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu muhimu.